Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, moja kwa moja leo tunakwenda kuangazia mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama kawaida yetu Bongo One Media tutakujuza taarifa zote za michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika inayoendelea kwa msimu wa 2022-2023. Na mchezo ambao tunakwenda kushuhudia leo ni kati ya JS Kabylie dhidi ya Wydad Casablanca. JS Kabylie kutokea Algeria, lakini pia na Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco. Mchezo ambao utachezwa majira ya saa 4 kamili usiku katika uwanja wa Stade du 5 Juillet 1962 Aljazeera il Algerias. Yes, ni mchezo ambao timu ya Wydad Casablanca watakuwa away na timu ya JS Kabylie watakuwa home, na mchezo huu utaongozwa dhidi ya mwamuzi Mtunisia anaitwa Sadok Serimi. Sadok Serimi ndiye atakuwa mwamuzi wakati wa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya JS Kabylie na Wydad Casablanca. Kama nilivyokujuza, mchezo unachezwa majira ya saa 4 kamili usiku. Katika group ambalo linazikutanisha timu hizi, kinara wa group ni JS Kabylie. Anashikilia group akiwa na pointi moja pekee, akiwa amedraw mchezo mmoja. Lakini pia wanaofuatia ni Petro Atletico ambao wao wana pointi moja. JS Kabylie wanatokea Algeria, lakini pia Petro Atletico wao nao wanatokea Angola, na timu ya tatu ni AS Vita Club ya DR Congo, wao wakiwa hawajashiriki mchezo, na timu iliyoko ya mwisho kabisa ni Wydad Casablanca nayo ambayo haijashiriki mchezo. So leo itacheza mchezo wake wa kwanza Wydad Casablanca ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao walitoa kombe hili kwa msimu uliopita kwa ushindi mnono, ambapo waliwashinda waliokuwa mabingwa watetezi Al Ahly Club kutokea upande wa Egypt. So leo mabingwa watetezi watakuwa kiwanjani Wydad Casablanca dhidi ya JS Kabylie ya Algeria. So leo ni Algeria na Morocco. Tutaangalia ni nani ataibuka na ushindi katika mtanange mwingine mkali na wa kibabe kweli kweli ambao tutakwenda kushuhudia utakaopigwa katika uwanja wa Stade du 5 Juillet 1962 Aljazeera Algeria chini ya mwamuzi Sadok Serimi. Na hii ndio Bongo One Media channel ambayo itakujuza taarifa zote ambazo zinazidi kujiri kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia na michezo hii ya kimataifa ikiwemo upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na club bingwa barani Afrika. Usiache kusubscribe kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, hakikisha umefanya hivyo na kugusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Asante.